الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، بعد kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yule mmoja katika maneno yake asema: al-ayyam wal-layali khazain fadha' fi khazinatika ma shi't fasawfa talqa. Yule mmoja katika maneno yake asema, haya masiku ambayo kwamba tupo ndani yake, kwa mchana kiko usiku, ujue hii ni hazina ambayo kwamba kitu chochote ambacho kwamba utakiweka katika hazina hii, basi ipo siku utakuja kukishuhudia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa qabla an nashra fi al-mawdu' wa qabla an nadkhula fi al-mawdu', tungependa tuhimizane, tukumbushane kuhusu neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha na neema tele, neema ambazo kwamba ni nyingi, lakini kama tunavyofahamu ya kuwa na kama tunavyokaririwa kila siku ya kuwa hakuna neema kubwa ambayo kwamba miongoni mwa zile neema kubwa ambazo kwamba alizotuneemesha Mola Subhanahu wa Ta'ala kama neema ya siha. Ikhwata al-iman wal-islam, siha, afya, hii ni neema ambayo kwamba wewe mwenye siha, wewe mwenye afya yafaa uinue mikono na kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kukupatia neema kama hiyo, kwa sababu si nguvu yako wala si ujanja wako wala si akili yako wala si fikra yako, bali ni taufiki yake Mola Subhanahu wa Ta'ala kukujalia wewe mwanadamu, wewe Muislamu, wewe muumini na kukuvesha taji la siha. Basi yafaa uregeshe shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tushuhudia masiku yanapokwenda, tushuhudia masiku yanapoteketea. Wiki iliyopita ilikuwa ni wiki ambayo kwamba baada ya khutba tulitangaziwa kuwa wanafunzi wana mitihani, na jana walimaliza mitihani yao, bi maana masiku vile yanapokwenda. Kwa hivyo usighurike mwanadamu, usighurike na masiku, bali fanya mambo ambayo kwamba ya kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fanya mambo ambayo kwamba lau utakutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi utakutana fil hali umefurahi, fil hali una bashasha, fil hali unaterema kwa yale matendo yako ambayo kwamba uliyoyafanya katika ulimwengu wa dunia kama huu. Na tulikuja kuzungumza yule mwanachuoni akitupa nasaha na kutuelezea umri wa mwanadamu vile unavyokwenda. Tukaja kusema ya kuwa akianza kusema ibnu ashrin min as-sinina ghulamu rufi'at an nadhirihi al-aqlamu wa ibnu ashrina lis-siba wat-tasabi laysa yuthnihi an hawahu malamu wathalathuna quwwatun wa shababun wa huyamun wa law'atun wa gharamu. Akaendelea akaendelea, mwisho akasema wa ibnu tis'ina asha ma qad kafahu wa ataratuhu wasawisun wa siqamu fa idha zada ba'da dhalika ashran fa huwa hayyun kamayitin wa salam. Huo umri wa mwanadamu. Mwanadamu akifikisha miaka 100 huwa ulimwengu yatafutwa na akhera yatafutwa, haieleweki, yabebwa, huogeshwa, hufanyiwa mambo yeye hawezi kuyafanya kwa sababu umri wake. Sasa katikati hapa kitu gani ambacho kwamba wafaa ukifanya mwanadamu ujikurubishe kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala? Mola Subhanahu wa Ta'ala akituelezea katika Qur'ani ya kuwa lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Leo tumependa tukumbushane ikhwata al-imani wal-islam, tuhimizane ikhwata al-imani wal-islam, tusiangalie Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kitu gani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam instructions zake ametuambia vipi, na wanazuoni wametueleza vipi.
Na maswahaba kufaulu, walifaulu kwa sababu gani? Na maudhui yetu ambayo kwamba tumependa tuyazungumzie, tumependa tuzungumzie al-infaq fi sabilillah, kutoa, kusacrifice wakati wako, kusacrifice mali yako, kusacrifice fikra zako kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Al-infaq, kutoa fi sabilillah. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'ani, katika suratu Ali Imran ya kuwa lan tanalu albirra. Na al-Imam al-Baghawi akitafsiri aya hii asema lan tanalu albirra ay aljanna hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtopata pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hamtopata ridwani za Mola Subhanahu wa Ta'ala, hamtopata manzila kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mtoe kile mnachokipenda. Fikra yako ambayo kwamba waipenda ichangie, mali yako ambayo kwamba waipenda ichangie, na mambo mengine ambayo kwamba wayapenda uyachangie ili upate kupata pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman wal Islam, tuangalie namudhaj ya watu wema walikuwa vipi katika kufahamu maana kama hii, kufahamu maudhui kama haya, na kufahamu instruction kama hizi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule mmoja alikuja kumpatia mwenzake kitu, akamwambia kuwa khudh lalak, khudh lalak, na yule mwenye kupokea akasema hati la minka. Sasa wale ambao kwamba wako pale wakishuhudia ile kitendo kwamba khudh lalak, chukua hisi yako, na yule ambaye mwenye kuchukua sema hati la minka, nipe na hisi yako. Akashangaa, kuna habari gani hapa? Wamaanisha nini hawa watu? Wakusudia kitu gani? Ikabidi waulizie, na ni watu ambao kwamba walikuwa wakipenda kheri, watu ambao kwamba walikuwa wakipenda kusoma kila wakati, waingia katika pale wakum mustafidan kulla yawmin ziyadatan min alilmi wasbah fi buhuri alfawaid. Ni watu ambao kwamba kila siku watakaopata faida ambayo kwamba yafungamana na dini yao. Akauliza yule ambaye kwamba aliyetoa, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashatwambia kuwa aliyadul ulya khairun min alyadi as-sufla. Sasa huyu bwana ambaye kwamba aliyotoa akaulizwa, kwa nini wampatia mtu kisha waambia khudh la lak, chukua hisi yako, wamaanisha nini? Wakusudia kitu gani? Akasema, nilipomwambia khudh la lak, chukua hisi yako, bimaana hii naiweka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, iliyokuwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio yenye kubakia. Mali yako ukiitumia ndio ishaisha ukifa, lakini mali yako hii ukaenda kusaidia mayatima mathalan, mali yako kama hii ukaenda kutengeza mambo ambayo kwamba ni ya kheri, manufaa kwa Waislamu. Mali yako hii ukasikia sehemu kuna msikiti ukaenda kutoa mali yako hii kujengewa msikiti, ndio yabakia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala tushatwambia ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, na kilichokuwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ndicho chenye kubakia. Na subhanallah, angalia siri ambayo kwamba yapatikana kwa wale ambao kwamba mashallah mikono yao ni mirefu katika kutoa. Mola Subhanahu wa Ta'ala huwabarikia katika mali yao, Mola Subhanahu wa Ta'ala huwabarikia katika vizazi vyao, Mola Subhanahu wa Ta'ala huwabarikia katika maisha yao, kwa sababu mikono yao ni mikono ambayo kwamba ni ya kheri. Sasa huyu bwana aliyempatia mwenzake akamwambia khudh lala, chukua lakini si yako. Sasa yule ambaye kwamba yuapewa ikawa ni mtu ambaye kwamba na yeye mwenyewe yajitambua, ni mtu ambaye kwamba amelelewa katika malezi ambayo kwamba ni mazuri, akasema hati la minka, nipe na si yako, chukua si yako. Na yule yapokea ambia nipe si yako, ambia chukua si yako, bi maana chukua na kupatia wewe, lakini mimi nampatia Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hichi ambacho kama nakupatia Mola Subhanahu wa Ta'ala amekiandika, na siku ya Kiyama nitaja kupata ujira wake. Na yule ambaye kwamba aliyepokea akamwambia hati la minka, nipe lakini si yako, imetoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio amekupatia taufiki ukaweza kunipatia, kwa hivyo si yako, ni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman wal Islam, al-infaq wal-infaq ikhraju al-mali fima yurdi Allah ta'ala fi sabilillah. Al-infaq, kutoa mali kwa namna ambayo kwamba ile mali Mola Subhanahu wa Ta'ala yayaridhia, bi maana mali yako ukachangia katika mambo ambayo kwamba ni ya kheri.
Mambo ambayo kwamba ya kusikitisha, mambo ambayo kwamba yashuhudiwa katika mitandao, utaona watu watoa mali zao katika sehemu ambayo kwamba si sawa. Utaona watoa mali katika klabu, watoa mali katika mambo ambayo kwamba si ya kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa utaja kujuta na ufahamu ya kuwa hii ni neema ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama ataja kukuuliza na hizi neema ambazo kwamba amezikupatia. Na miongoni mwa neema ni mali. Mali pia ni neema ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ataja kuuliza. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituelezea katika hadithi ya kuwa kuna yale mambo manne ambayo kwamba mwanadamu ataja kuulizwa siku ya Kiyama. Miongoni mwa yale mambo manne ni mali yako. Mali yako uliyachuma vipi na ukayatumia vipi? Umeyachuma katika njia ya kheri na ukayatumia katika njia ya kheri? Haya ndio maswali ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuja kukuuliza siku ya Kiyama. Ikhwata al-iman wal Islam, al-infaq, kutoa. Masahaba walikuwa mstari wa mbele katika kutoa. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipogura kutoka Makka kwenda Madina, wale maansar ambao kwamba ni watu wa Madina walivyowapokea wale muhajirin, wale ambao kwamba waliogura. Imefika wakati ya kuwa sahaba yule ansar wa kiansar anamwambia huyu ndugu yake wa Kiislamu, hebu niambie bwana, mimi nina mashamba mawili hapa. Angalia watu walipofikia. Mimi nina mashamba mawili, chagua wataka shamba gani nikupatie. Al-infaqu fi sabilillah, wametoa au watoa kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kutambua kuwa lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wanazuoni wametuambia kitu gani kuhusu jambo kama hili la kutoa? Nakumbuka maneno ya Ibn Taymiyyah akisema, an-nafaqatu fi sabilillah min a'zami al-qurbat. An-nafaqatu fi sabilillah, kutoa kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kutoa kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala min a'zamil qurbat, ni mambo ambayo kwamba mambo makubwa ya kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wanazuoni wakatuambia kuwa jitahidi isipite siku iwe umetoa hata kama ni kichache. Ndio nakumbuka maneno ya Abdullah ibn Mubarak asema, rubba dirhamin sabaqa alfa dirhamin biniyatihi wa ikhlasihi. Asema huenda dirham moja ikaja kushinda alfa dirhamin. Mathalan shilingi 10 yako moja au shilingi 10 ambayo kwamba utaitoa ikaja kushinda mamilioni ambayo kwamba watu wameyatoa. Kivipi? Yaweza kuwa yule ambaye kwamba aliyetoa milioni anatoa lakini ni kuonesha watu, anatoa lakini apate kusifiwa na watu ni mtoaji, anatoa lakini apate kuonekana mashallah yatoa. Lakini wewe ambao kwamba umetoa shilingi 10, wewe ambao kwamba umetoa shilingi 5, umetoa kwa nia ambayo kwamba ni mzuri, umetoa kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akatuambia Sayyiduna Abdullah ibn Mubarak ya kuwa rubba dirhamin sabaqa alfa dirhamin biniyatihi wa ikhlasi, kwa ile nia ambayo kwamba yapatikana na ile ikhlasi ambayo kwamba iliyotumika katika kule kutoa. Ikhwata al-iman wal Islam, hani maudhui ambayo kwamba nimependa niyazungumze na nimependa tukumbushane ili kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama tunavyofahamu umri wetu ni umri ambao kwamba ni mchache, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituelezea ni wachache ambao kwamba wapita miaka 60. Sasa tupatilize umri wetu vizuri katika kufanya mambo ambayo kwamba ni ya kheri. Na subhanallah, Mola Subhanahu wa Ta'ala akikukubalia kitu, kitoa kitu kwa ajili yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ikawa ina taufiki ya kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala amekikubali kile kitu, basi wakati wa kufa kwako, kama tunavyofahamu kile kisa cha ule sahaba, wakati wa kufa kwake akisikika akisema kuwa laitani kana jadidan, laitani kana kana. Kule kutoa kwake ikawa kabla roho yake kutoka, Mola Subhanahu wa Ta'ala ashamuonesha sehemu yake ya kushukia. Na subhanallah, katika mambo ambayo kwamba tuliyokulia nayo na mambo ambayo kwamba tumeyashuhudia, utapata baadhi ya misikiti wale wazee ambao kwamba umefahamu namna ya kutoa na Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyoamrisha. Utaona mtu kila asubuhi yapika mkate, ima mkate wa mofa au mkate wa sinia, yapeleka msikitini.
Utaona mtu magharibi yuenda kununua biskuti yupeleka msikitini, uona kichache wewe, lakini utambue ya kuwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kitu ambacho kwamba ni kikubwa kabisa. Mola Subhanahu wa Ta'ala akikubali kile kitendo. Ikhwata al-imani wal-Islam, huyu sahaba kabla roho yake kutoka, Mola Subhanahu wa Ta'ala alimuondeshea pazia, ikawa yashuhudia yale mambo ambayo kwamba ameyafanya na ile sehemu ambayo kwamba atakayokwenda, ndo akawa yatamani, laitani kana jadidan, laitani kana, natamani lao ingelikuwa ni mpya, natamani lao ingelikuwa ni kamili. Masahaba wakashtuka na maneno kama haya, ikabidi baadaye wamwandame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo akawaambia, na ni funzo hili ambalo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewapatia, na sisi Waislamu yafaa funzo hili tulichukue. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kuelezea kiswa cha huyu sahaba ambacho kwamba kilichompata. Asema siku moja huyu sahaba alikuwa yuko nyumbani kwake, akaja mtu akamuomba. Akaja mtu akamuomba. Na mtu akikuomba, ikhwatal imani wal Islam, kama huna cha kumpa usimtupie maneno ya kifidhuli, kama huna cha kumpa usimtukane, kama huna cha kumpa usimregeshe kwa namna ambayo kwamba ukamvunja moyo wake. Mpe maneno ambayo kwamba ni mazuri, ndio Uislamu unavyotufundisha. Mpe maneno ambayo kwamba ni mazuri, lau ataondoka, ataondoka na moyo wake unafurahi, ataondoka na moyo wake una amani, kwa sababu hajapata kitu, lakini amepata maneno ambayo kwamba ya kumliwaza, ya kumpumbaza, ya kumfurahisha. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaelezea hawa masahaba kuwa huyu bwana wakati wa kufa kwake kuna matendo ambayo kwamba aliyeyafanya Mola Subhanahu wa Ta'ala akayakubali. Sasa akatamani ili Mola Subhanahu wa Ta'ala amregeshe ili apate kutafuta vitu ambavyo kama ni vizuri, ili apate kutafuta vitu ambavyo kama ni kamili avitoe. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia aliposema kuwa laitani kana jadida, natamani ingelikuwa ni mpya. Huyu bwana siku moja alikuja bwana akamuomba, ikawa hana cha kumpa isipokuwa ni kanzu yake ambayo kwamba ni ya zamani, si mpya. Ikabidi ile kanzu aitoe ampatie ule bwana, lakini fillahi, amempatia kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ikhlasu nia, nia yake ikawa ni mzuri, akampatia. Asema siku nyingine amekuja bwana amuomba chakula, alikuwa na mkate nusu, akampatia. Sasa wakati wa kufa kwake haya matendo Mola Subhanahu wa Ta'ala amemuonesha, ndio ikawa yatamani, tamani lao ingelikuwa nipe ile kanzu maana, na tamani ingelikuwa ni kamili ule mkate. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal Islam, tuwe ni watu ambao kwamba tujilazimisha kutoa katika mambo ambayo kwamba ni ya kheri, ili kesho kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala tupate mambo ambayo kwamba ya kuridhiwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, tupate pepo yake kama Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia katika Qur'ani ya kuwa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ikhwata al-iman wal Islam, ya kuzungumza ni mengi sana, na hasa katika jambo kama hili, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukisoma katika tarehe tutapata ni mtume ambaye kwamba ule utoaji wake ni utoaji ambao kwamba haogopi kuwa fakiri. Mtume haogopi kuwa fakiri. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliletewa wanyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawatoa wale wanyama. Yule bwana ambaye kwamba aliyopewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akarejea kwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwatoa kwa namna ambayo kwamba haogopi kuwa fakiri. Na vile vile masahaba za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kina Sayyiduna Abu Bakar ilikuwa na utoaji wa hali ya juu. Ndio siku moja Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu alikuja kutoa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nusu ya mali yake. Akasema, leo nimemshinda huyu Abu Bakar, leo nimemshinda Abu Bakar. Mara ghafla akaja Sayyiduna Abu Bakar na mali zake. Akaulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Sayyiduna Umar, nyumbani kwako umeacha nini? Akamwambia, nimeacha nusu ya mali yangu. Nimeacha nusu ya mali. Bimaana Sayyiduna Umar alitoa nusu ya mali yake kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutaraji kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala atapata mambo ambayo kwamba ni fauq. Sayyiduna Abu Bakar alipokuja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, haya, na wewe umewaachia nini watu wako? Angalia jibu ambalo kwamba lililotoa Sayyiduna Abu Bakar ni Siddiq.
Hao ndio masahaba ambao kwamba walifuata mstari wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walifuata ndia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaulizwa Sayyiduna Abu Bakar na Mtume Muhammad, umewacha nini nyumbani kwako? Familia yako umewaachia nini hao? Akasema nimemwachia Mungu na mtume wake. Sallu ala nabi. Sayyiduna Abu Bakar, angalia majibu ambayo kwamba yoyatoa kwa Mtume. Na toba hujambi yote mali yako yote, taratibu. Sasa Sayyiduna Abu Bakar akasema nimewaachia Mungu na mtume wake. Ikhwata al-imani wal-islam, ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq. Lolote ambalo kwamba lipo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ndo lenye kubakia. Mali yako ambayo kwamba iko kwako, mali yako ambayo kwamba umeiweka benki, ambayo kwamba hukuitoa kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, leo upo, kesho hupo. Lakini kila ambacho kwamba ulichokitoa kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kimwona mwenzako yotembea mathalan hana viatu, ukaenda wewe kumnulia champali kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kimwona mwenzako Muislamu hana kanzu, wewe ukamnulia kanzu kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukaona mwenzako hana kofia, ukamnulia kofia. Ukaona mwenzako yopata taabu nyumbani kwake, hajui watu wake watala nini, ukaenda kumnulia unga wa sima. Wote wana kitu kidogo tu, unga wa sima ambao kwamba shilingi 90, lakini kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wallahi ujira ambao kwamba utaupata kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukifa wewe utatamani Mola Subhanahu wa Ta'ala akuregeshe duniani ili uweze kutoa mabandali wale ujira ambao kwamba wapatikana kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-imani wal Islam, tuwe ni watu ambao kwamba tujizoezesha katika jambo kama hili. Tuwe ni watu ambao kwamba hatufanyi mambo kwa ajili ya kuonesha watu. Tuwe ni watu ambao kwamba tufanya mambo kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe na ikhlasi katika mambo yetu, na tufahamu ya kuwa kama wanavyotuambia wanazuoni ya kuwa hakuna kitu kikubwa ambacho kwamba kilichoteremka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kama ikhlas. Afwan, hakuna kitu kikubwa ambacho kwamba chateremka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kama tawfiki, na hakuna kitu kikubwa ambacho kwamba chapanda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kama ikhlas. Mola Subhanahu wa Ta'ala akupatie tawfiki ya mambo. Mola Subhanahu wa Ta'ala ukifanya mambo yako anaenda, kisha na wewe ukamjibu na kumpatia Mola Subhanahu wa Ta'ala ikhlas, ikawa hufanyi mambo isipokuwa kwa ajili ya Mola Subhanahu. Ndio utaona wale wazee ambao kwamba alhamdulillah tulipata bahati ya kuwaona. Utaona wazee wengine wanaduka, wakipita watoto pale wanapatia peremende, kuwafurahisha watoto. Ona peremende moja kumpatia mtoto kitu kidogo, lakini ufahamu ya kuwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kitu kikubwa hicho. Akipita mtoto siku ya Ijumaa, kama tulivyomwona babake Abdalla, Mungu Abrahamu azidi kulikundua kaburi lake, katika wazee ambao kama niliwashuhudia, kila siku wana kitu pale dukani kwake, wakitoa peremende, biskuti, nyingine nyingine, chocolate, sijui nini. Hao ndio watu ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaridhia. Tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa haya machache ambayo kwamba tuliyozungumza, atujalie ni watu ambao kwamba tuliopata radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Atujalie ni watu ambao kwamba hauingii mwezi wa Ramadhani mwanzo Mola Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika mwezi wa Ramadhani fil hali tuna siha, tuna afya, na hatufikishi mwezi wa Ramadhani isipokuwa ni watu ambao kwamba tumezoea mambo ambayo kama ni ya kheri, ni watu ambao kwamba tumezoea hatufanye jambo isipokuwa kumridhisha yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Usifanye jambo kumridhisha mwanadamu mwenzako bwana. Usifanye jambo kumridhisha mtu fulani, ridha nas ghaya ambayo kama la tudrak, lakini ridha za Mola Subhanahu wa Ta'ala ni ghaya ambayo kwamba la tudrak. Mridhishe Mola Subhanahu wa Ta'ala, mridhishe Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya kheri, kwa kufanya taa, kwa kujikurubisha, kwa kupata radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi tuhifadhike. Tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atunusuru tunusurike. Tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya maneno ambayo kwamba tumeyazungumza japokuwa ni machache yaingie katika dhihni zetu na katika akili zetu. Kwa haya machache, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Alhamdulillahi rabbil alamin kathir aljud wal ata'i wal karam, yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha wa hiya sakha'un la taghib, اصطفى من خلقه من يبذل الخير ويعطيه محبة له واحتسابا للأجر والمزيد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون، أثنى الله جل وعلا على عباده المنفقين وبشرهم بكريم فضله وكرمه، ووصفهم بأجمل الصفات في كتابه، فقال جل وعلا: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. وقال أيضا: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. عباد الله، وقد كان نبينا صلى الله عليه وسلم أعظم الناس إنفاقا في سبيل الله، وكان ينفق إنفاق من لا يخشى الفقر. وهكذا صحابته الكرام رضي الله عنهم كانوا أسرع الناس في الإنفاق، وكانوا أحرص الناس على الإخلاص في عملهم. عباد الله، ومن فضائل الصدقة وآثارها أنها تزيد في المال وتطهره وتطفئ غضب الله وتمحو الخطيئة وتذهب نارها، وهي وقاية لصاحبها من النار وداء للأمراض البدنية والقلبية، ويدفع الله بها البلاء عن صاحبها ويخلفه خيرا منها، وهي من أفضل ما يبقى لصاحبها عند الله. والمتصدق في ظل صدقته يوم القيامة ويدعى صاحبها من باب الصدقة وتوجب لصاحبها الجنة. والله سبحانه وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون، فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. استغفروه. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه مصابيح الغرر. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى فيما أمر وانتهوا عما نهاكم عنه، واعلموا أن الله قد أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ارض عن خليفة نبيك على التحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الناطق بالحق والصواب مزين المنبر والمحراب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى ذي النورين والبرهان جامع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ستة البقية من العشرة الذين بايعوه تحت الشجرة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر